Chukua hatua ya kusimama katika pengo na kukataana na maneno yote yaliyonenwa na mwovu katika jina la Yesu. Pando lote lililopandwa kinyume na hatima zetu ili tuangamie, twazisambaratisha katika jina la Yesu. Neno la Bwana linasema katika Zaburi 68, "Let God arise and his enemy will be scattered." Achilia Bwana ainuke sasa. Yale yote yamekufinyilia mwaka huu, siku hizi zimekuwa, nataka uachilie Bwana. Mwambie Baba, nimekabidhi yote kwako. Umenena nami katika Psalm 37 ya kwamba nikabidhi njia zangu zote kwako, nawe utanifanikisha. Rekele shaka mama kabidhi yote kwa Bwana, kataana na uovu umiliki ukitizama katika jina la Yesu. Mtumishi wa Bwana akajua siri, akamsihi Masia, akamwambia, elekesha miguu yangu kwa njia za haki ili uovu usimiliki. Asubuhi ya leo chukua nafasi yako, mkabidhi Bwana kwa njia zako zote. Mwambie Baba, tamalaki, tamalaki sasa, najiachilia uovu wote na uharibifu wote. Mungu anajua unapitia, lakini ni lako usimame katika pengo. Kataana na roho ya kukufinyilia, maana neno la Bwana linasema katika Isaia 61 verse 7 that instead of our shame we will receive a double portion. Kwa nini tuangamie, wapendwa? Lipende hili neno, lishike neno la Bwana, maana hilo neno ndilo taa miguuni kwetu. Wenye haki hukimbilia wakawa salama. Hata kama hujui mambo ingine, taja damu ya Yesu ikuokoe na uzao wako. Taja damu ya Yesu ikukomboe. Ambia Baba, tawala na utamalaki katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you. Hakuna uchawi unaweza nawiri kama unajuana na Kristo, kwa sababu neno la Bwana linasema katika Namba 23 mstari wake 23 ya kwamba kwa Yakobo hakutakuwa na kwa Yakobo hakuna uchawi ama uganga utanawiri. Ni wewe ujue neno la Bwana, upende kulishika hili neno liwe na mizizi ndani yako, uovu ukose kunawiri. Mtakatifu ameteuliwa kwa kusudi la Bwana na kutoa dhabihu zinazompendeza Bwana. Kwa hivyo sio pengo lako la kunungunika na kuangamia, na msaidizi wako ako. Jiachilie mbele za Bwana, kataana na laana, kataana na nguvu za uchawi, kataana na maroho yote yanayonena kinyume na maisha yetu katika jina la Yesu. Declare the precious blood of Jesus. Rekelesheka robobo katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Tukiwa katika hiyo hali, nataka ukaweze kukabidhi taifa letu mbele za Bwana. Tumepewa jukumu ya kusimama katika pengo kwa ajili ya taifa letu. Usiposimama kwa hii pengo, utaangamia pamoja na wao. Maana kama nchi haina amani, hata wewe huwezi pata amani. Naomba ukaweze kuinuka na miguu yako, ukakabidhi wale walio mamlakani, kama vile neno la Bwana linatuelekeza, wale walio mamlakani tuwakumbuke. Kabidhi wao mbele za Bwana, omba Mungu akawa.
Na waache njia zao mbaya, atasikia akiwa mbinguni na aponye nchi yetu. Achilia neno lako lililo hai kwa taifa letu, ili shamba letu likaweze kuponya. Omba Mungu akaponye shamba letu. Tell God to heal our land in the name of Jesus. In the name of Jesus. Omba amani ya Bwana. Kataana na roho za corruption. Ombea walio mamlakani, roho ya kuchukia dhambi na roho ya kumtegemea Bwana, roho ya kuogopa Bwana katika jina la Yesu. Kataana na uovu wote unaonawiri, maana neno la Bwana linasema it is his will tukae na amani yake. Neno la Bwana likae kwa taifa hili. As he spoke that our nation is a springboard of revival. Omba Mungu nation yetu iwe springboard of revival. Uovu usimiliki, corruption isimiliki. Taja eneo zote kwa mahospitali na shule. Ambia Mungu aingilie kati katika jina la Yesu. Kwa mabarabara, Mungu aingilie kati katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kataana na premature death. Ambia Bwana watoto wetu hawatakufa mwaka huu. Ingilia kati, ulinde generation hii. My God and my Savior, tunakataana kwa kuchomeka mashuleni, tunakataana na kubomoka kwa manyumba, tunakataana na premature death to our generation, tunakataana na uovu wowote kumiliki, kwa sababu neno lako linasema ya kwamba nchi iliyosimamiwa katika pengo haitaisha. Rekelene shaka roboboke. Jehova, tunaomba journey mercies kwa wanaosafiri. Twakataana na accidents za aina yote, twakataana na vifo za holela holela. Wewe ndiye Mungu wetu, msaada wetu watoka kwako. Ingilia kati Baba, ukalinde mashule yetu Bwana, watoto wetu wanasoma Jehova, usikubali uovu usimiliki mahala pale. Twakataana na maroho ingine yoyote inainuka mashuleni, inainitiate watoto wetu kwa upotofu. Twakataana na maroho ingine yote, twainua madhabahu ya damu ya Yesu ikanawiri katika taifa letu. Madhabahu ya damu ya Yesu ikakomboa kizazi hiki katika jina la Yesu Kristo. Baba, ingilia kati, ingilia kati Jehova, ingilia kati, ingilia kati Baba, kwa wazazi Baba, kwa Gen Z, kwa watoto wadogo Baba, ingilia kati katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana, maana wewe ndiye baba yetu unayejua kuingilia kati, unayejua kuleta amani. Twaomba utulivu wako, amani yako katika taifa, katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa katika hiyo hali, enda mbele za Bwana kwa ajili ya mwili wa Kristo. Ombea wateua wa Mungu, watumishi hawa waliitwa kwa mwito mtakatifu. Omba Mungu uovu usimiliki katika kila dhehebu inayoomba kwa roho na kweli. Mwambie Baba, tawala kwa mwili wa Kristo, ukashikilia wateua wako, ukawatetee katika jina la Yesu. Wote wanaoomba kwa roho na kweli, Baba wakumbuke. Tetea kanisa Baba, tetea kanisa Jehova, tetea kanisa katika jina la Yesu. Omba Baba ingilie kati because of all of our vision bearer. Lord, intervene. Herekelesheka roboboke.
Kati omba Mungu akaweza kutawala wateua wa Mungu wazae kusudi la Baba vile alikusudia wawe katika jina la Yesu. Twakataana na maroho ingine yote inakuja kuwapotosha kuachia na mapenzi ya Bwana. Omba Roho wa Bwana ingilie haraka rashaka robo mokae Jehova, ukakomboe wateua wako waliofinyiliwa, ukaonekanie, ukatetee mwili wa Kristo katika jina la Yesu Kristo. Twaliitia jina lako Bwana, twaliitia jina lako Jehova, twaliitia jina lako El Shaddai, mkombozi wetu, Mungu mwenye enzi, msaada wetu watoka kwako. Tetea haya madhabahu, tetea dhehebu zote Kenya, urekelesheka ramashaka robobo, wapate amani, wapate umoja. Inua nguvu zako Mungu, kawatetee katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru.
Hallelujah. You deserve all the glory, my Father. We worship you. We adore your name this morning, oh Father. Mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe Mfalme asubuhi ya leo. Pia tu Mfalme, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa nguvu, asante kwa kibali. We worship you this morning, Father. Asante kwa maana unatosha Mfalme. Asante kwa maana unaweza. There is none like you, Jehovah. We say thank you, Adonai, Adonai. Oh, ushirika na wewe. Mwambie tu Baba, nataka ushirika na wewe asubuhi ya leo. Mwambie tu Mfalme, mimi nataka ushirika na wewe. Oh. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho. Mtu Mfalme, nataka ushirika na wewe asubuhi ya leo. Ninakualika Mfalme katika jina la Yesu. Ninakualika Mfalme, ninataka ushirika na wewe Mfalme. Ninaomba ushirika na wewe Mfalme, ninaomba ushirika na wewe Mfalme, ninaomba ushirika na wewe Baba. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Oh, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Baba, e Baba, e Bwana, ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. You deserve all the glory. You deserve all the glory. We worship you. Oh, you deserve all the glory. Hallelujah. We're just going to read from the book of Acts. Acts 2. Hallelujah. Acts 2, starting from 17. The Bible says, in the last days, God says, I'll pour out my spirit on all people. Your sons and your daughters will prophesy. Your young men will see vision. Your old men will dream dreams. Even on my servants, both men and And women. I'll pour out my spirit in those days, and they will prophesy. I will show wonders in the heaven above and sign on the earth below, blood and fire and billows of smoke. The sun will turn to darkness and the blood, and the moon to blood, before the coming of the great and glorious day of the Lord. Praise God. Hallelujah. The sun will turn to darkness and the moon to blood before the coming of the great and glorious day of the Lord. And everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Praise God. Praise King Jesus. Hallelujah. In the last days, God says he'll pour out the Spirit on all people. Bwana asifiwe. Hallelujah. Siku za mwisho, Biblia inasema siku za mwisho. God will do all these things. But these are the signs to the earth. Bwana asifiwe. These are the signs. Because we don't know the signs that God uses into our lives. Praise God. Yes, we are waiting for the Lord this morning, but we don't know how God reveals himself unto our lives. Praise King Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Before we go, before we pray, these are the signs. The sun will turn to darkness. Praise God. The sun will turn to darkness and the moon to blood before the coming of the great glorious Lord. Praise God. The sun will turn. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo katika maisha yetu huenda kuna yale mambo ambayo tulikuwa tumeamini. Kuna watu wana act kama jua, kama mwangaza katika maisha yetu. Lakini siku ya leo, Bwana asifiwe. Praise God. The sun will turn down to darkness and the moon to blood. So, and that day, everyone who calls on the Lord will be saved. Bwana asifiwe. Haijalishi ni mangapi tunaona. Bwana asifiwe. Haijalishi kutakuwa namna gani. Lakini Biblia inasema wakati Mungu atakuja, wakati Roho wa Mungu atakutembelea, kutakuwa na giza. Bwana asifiwe. Jua lile lilikuwa linaangaza halitaangaza. Bwana asifiwe. Ile mwezi tulikuwa tunaona haitafanya kazi yake. Bwana asifiwe. So nataka tuende tu mbele za Bwana in just 1 minute. And everyone who calls on the name of the Lord will be saved in that day. Bwana asifiwe. Just call the Lord, just call the Lord and tell God, my Father, this season, oh my Father, I come before you. This morning I just want to come before you, oh my Father. As you have said, my Father, the time that will come, oh God, we call upon your presence, oh Jehovah, this morning. Baba amesema wakati huu mkiomba atajibu. Yeyote atakayeomba katika ugumu huo naye atajibiwa katika maombi yake. Father, oh my Father, we call upon your presence this morning, oh God. We call your name, oh Jehovah, because you deserve all the glory. Hakuna aliye kama wewe Mfalme. Tunalisifu jina lako asubuhi ya leo Mfalme. Asante kwa wema na fadhili zako Mfalme. Asante kwa nguvu zako Jehova. Unastahili kuabudiwa Mfalme. Asante Mfalme. You deserve all the glory. Unastahili Mfalme, unastahili kuabudiwa Jehova. Wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe Mfalme. Asante kwa wema na fadhili zako. Oh, mimi nataka ushirika na wewe. Yetu Mfalme, unastahili Mfalme, katika jina la Yesu. Tunakuita Mfalme asubuhi ya leo, onekana Baba ya wakati huu Mfalme, katika jina la Yesu. Umesema wakati utakuja Mfalme, jua halitaangaza Mfalme. Jehova, tunaomba neema yako Jehova, katika jina la Yesu Mfalme, tuelekeze. Asante kwa wema na fadhili zako Jehova. Asante Mfalme kwa maombi yetu unaenda kuyajibu. Asante kwa wema na fadhili zako Jehova. You deserve all the glory, my Father. Hallelujah. Jesus, you deserve all the glory. Praise God.
Haleluya. Hebu niinulie tu mkono kama unaniona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu salimia tu mwenye ako karibu na wewe. Amen. Msalimie tu, mkaribie, mwambie eh? Haleluya. Amen.
Amen.
Nisiseme salimia na mimi sijasalimiana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunataka tumsifu Bwana. Tunataka tumsifu Bwana kwa sababu yeye ni mwema na yeye anatenda mengi katika maisha yetu, anatuelekeza. Amen. Amen. Makofi tu kidogo. Haya, wapi makofi kwa Yesu?
Hallelujah.
Aiye. Oh, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Oh, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Eh, haleluya, eh, haleluya. Oh.
Hallelujah. Hallelujah.
Eh, haleluya, Baba, haleluya.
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 Hallelujah. Hallelujah.
Chezea tu Baba kidogo Yesu, cheza muziki wa Yesu. We. Aye, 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 aye. Ai, chezea Baba tu muziki. Yo, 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 yo. Aiye. Wapi makofi kwa Yesu? Aiye. Haleluya, sifa kwa Bwana, haleluya. Haleluya, sifa kwa Bwana, haleluya. Mimi siwezi kuchoka kamwe kukuimbia. Mimi siwezi kuchoka kamwe kukuimbia. Haleluya.
Haleluya, sifa kwa Bwana, haleluya.
Haleluya.
Haleluya, sifa kwa Bwana, haleluya. Mimi siwezi kuchoka kamwe kumwimbia. Mimi siwezi kuchoka kamwe kumwimbia.
Haleluya, sifa kwa Bwana, haleluya. Haleluya, sifa kwa Bwana, haleluya. Mimi siwezi kuchoka kamwe kukuimbia. Mimi siwezi kuchoka kamwe kukuimbia. Haleluya.
Haleluya, sifa kwa Bwana, haleluya.
Haleluya.
Haleluya, sifa kwa Bwana, haleluya. Mimi siwezi kuchoka kamwe kumwimbia.
Mimi
Mimi siwezi kuchoka kamwe kumwimbia.
Haleluya, sifa kwa Bwana, haleluya. Haleluya, sifa kwa Bwana, haleluya. Mimi siwezi kuchoka kamwe kukuimbia. Mimi siwezi kuchoka kamwe kukuimbia. Haleluya.
Haleluya, sifa kwa Bwana, haleluya.
Haleluya.
Haleluya, sifa kwa Bwana, haleluya. Mimi siwezi kuchoka kamwe kumwimbia. Mimi siwezi kuchoka kamwe kumwimbia.
Sema haleluya, sifa kwa Bwana, haleluya. Haleluya, sifa kwa Yesu, haleluya. Mimi siwezi kuchoka kamwe kukuimbia. Mimi siwezi kuchoka kamwe kukuimbia. Haleluya.
Haleluya, sifa kwa Bwana, haleluya.
Haleluya, sifa kwa Bwana, haleluya. Mimi siwezi kuchoka kamwe kumwimbia. Mimi siwezi kuchoka kamwe kumwimbia.
Wapi makofi kwa Yesu? Tunataka tuseme Simba ananguruma, akinguruma, kinguruma ananguruma ye. Aiye. Chezea tu Bwana kidogo ye. Aiye. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda ananguruma Baba. Aiye, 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 aiye. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma,
Simba wa Yuda
Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
wa Yuda, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba
Simba wa Yuda
wa Yuda ananguruma, wa Yuda Akiunguruma na wagonjwa wanapona, akiunguruma wagonjwa wanapona, Simba
Wa Yuda ananguruma, Simba.
Simba wa Yuda
wa Yuda ananguruma, wa Yuda,
Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, wa Yuda
Simba wa Yuda Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Akiunguruma na walevi waokoka, akiunguruma wagonjwa wanapona, Simba wa Yuda
Simba wa Yuda
Ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
ananguruma, wa Yuda. Haya, wapi makofi kwa Yesu? Aiye, aiye. Haya, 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 zunguka tu kidogo, zunguka kidogo, zunguka, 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 zunguka. Haya, tunataka tuseme anabamba ndani ya Yesu. Tukiimba, tukiomba, anabamba Baba yo. Anabamba, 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 anabamba. Ukiimba, ukiomba, ukiomba, anabamba, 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 ukiomba, anabamba, sema anabamba, kwa sauti, kwa sauti, anabamba, jirani huyu, wimbo huo, kanisani, anabamba. Aiye, wapi makofi kwa Yesu? Aiye, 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 aiye.
Tumuinue, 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 muinue, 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 muinue. Yesu ni Bwana. Hey! Inua Yesu, tumuinue. Inua.
Tumuinue, Tumuinue,
Tumuinue. Tumuinue. Tumuinue, tumuinue,
inue, inue, inue. Yesu ni Bwana.
Hey! Once more, tumuinue.
Tumuinue, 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 inue, inue, inue. Yesu ni Bwana.
Haya, tumubariki Yesu. Tumbariki, tumubariki,
Tumubariki, tumubariki, tumubariki,
tumubariki, tumubariki, bariki, bariki.
bariki, bariki, bariki,
Yesu ni Bwana.
Is good.
My God is good.
Yeah, my God is good.
Everything I double, double.
My double, double.
Promotion, double, double.
Double, double.
Blessing, double, double.
Double, double.
Everything I double, double.
My double, double.
Blessing, double, double.
Double, double.
Everything double, double.
My double, double. Ah, Sabila moyo.
Touch your neighbor, touch your neighbor. Make sure you have a neighbor. Make sure you have a neighbor.
Aiye, aiye. Sabila moyo. Ah, Sabila. Ah, Sabila moyo. Sabila moyo. Sabila moyo. Ah, Sabila moyo. Ah, Sabila moyo. Ah, Sabila moyo. Sabila moyo.
Yesu ni Mwokozi wangu nami nitaimba.
Imba. Imba.
Yesu ni Mwokozi wangu nami nitaimba.
Imba.
Yesu ni Mwokozi wangu nami nitaimba.
Imba.
Yesu ni Mwokozi wangu nami nitacheza.
Cheza.
Yesu ni Mwokozi wangu nami nitacheza.
Cheza.
Cheza, cheza, cheza.
Cheza.
Cheza, cheza, cheza.
Cheza.
Cheza, cheza, cheza.
Cheza.
I can see you dance. I can see you dance. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza.
Cheza.
Cheza, cheza, cheza.
Cheza.
Ruka, ruka, ruka.
Ruka.
Ruka, ruka, ruka.
Ruka.
Ruka, ruka, ruka.
Ruka.
Ruka, ruka, ruka.
Ruka.
Rukia Yesu, ruka. Ruka, ruka, ruka.
Ruka.
Ruka, ruka, ruka.
Ruka.
Ruka, ruka, ruka.
Ruka.
Imba, imba, imba.
Imba.
Imba, imba, imba.
Imba.
Imba, imba, imba.
Imba.
Imba, imba, imba. Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio.
Mbio.
Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio.
Mbio.
Imba, imba, imba. Imba, imba, imba.
Imba.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
1, 2, 3, 4. Celebrate the Lord.
Ubarikiwe.
Shangilia Bwana Yesu.
Hey.
Hallelujah. Hallelujah. Celebrate the King of Kings.
Hallelujah.
Hallelujah. Turn to your neighbor. Kama uko na jirani, geukia jirani yako, mwambie it is sweet to be in the presence of the Lord. It is so sweet to be in the presence of the Lord.
Amen.
Are you blessed today? Kama umebarikiwa, and if you have a seat before you, please, you are the VIP of today. Ambia jirani yako, you are the VIP of today. Sunday school, are you the VIP of today? Come and take the front seats. If you are the VIP, you occupy the front seat. Appreciate the Sunday school as they come to take their front seat because they are the VIPs of today. Na kama uko na kiti mbele yako, well, and then mkaketi, I will call you. Nitawaita time yenu ikifika. Appreciate them. Wamejua they are the head but not the tail, and they belong to the front place. Hallelujah. God bless you so much. Appreciate the praise and worship team. Help me appreciate them better. Hallelujah. God bless you so much. Praise and worship. Mungu awabariki sana. Naendelee kuwazidishia neema as you continue to serve the Lord and also to lead us in the praises. May God give you more grace. Hallelujah. My name is Celia. I'm saved this morning. I'm glad to be here. By God's grace, I'm the leader of the service today. I don't take it for granted. Ni kwa neema ya Mungu. And I thank God for everything that He has done. Praise the name of the Lord. This time, our time is much gone, and And I think Sunday school, they were in spirit. They knew it is their time. Welcome, Sunday school. Are you ready? Can't hear you. Are you ready? Yes, welcome so much. Come and do your presentations and God will bless you. Welcome, Sunday school.
Praise God. Praise God again. My name is Kamau and her Kamau, and this is Church Compassion Bible Church, ready to be the members and song. Thank you.
Psalms 139 verse 13, it says, "You created every part of me. You put me together in my mother's womb." Again, verse 13, it says, "You created every part of me. You put me in my mother's womb." Thank you.
Amenitendea, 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 Imanueli, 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 amenitendea, ametubariki, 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 Imanueli, Imanueli.
Psalms 23 verse 24, it says, "Rejoice and the Lord O and again I say rejoice, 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 and again I say rejoice, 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 and again I say rejoice, rejoice, and the Lord, and again I say rejoice." Thank you. Praise God. Praise God again. Majina yote mazuri yako Jehova Muumbaji wangu, nikupe jina kwani jina la kweli ye wangu. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Princess Njeri. I have a song. Heavenly Father, worship you, wonderful. That you made us because the whole world. We Jesus, because the whole world. We Jesus, because the whole Jesus, because the whole world. Heavenly Father, Heavenly Father, you are excellent. We worship you, Lord, you are wonderful. Thank you. Praise God again. My name is Ashlyn John. I have a song. Baby Jesus, baby Jesus, I love you, I love you. You are my savior.
You are my savior every day, every day. Toto Yesu, Toto Yesu, nampenda, nampenda. Wewe ni Mwokozi, wewe ni Mwokozi wa kila siku, wa kila siku. Praise God. Praise God again. My name is Sarah Ngesh. I have a son. Praise God. Praise God again. My name is Peter Praise and I have a song. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Thank you.
Kanisa litajengwa na sisi watoto. Kanisa litajengwa na sisi watoto. Iyo o o o. Iyo o o o. Iyo o o o. Iyo o o o. Iyo. Kanisa litajengwa na sisi walimu. Kanisa litajengwa na sisi walimu. Iyo o o o. Iyo o o o. Iyo o o. Iyo o o o. Iyo.
Praise God. Praise God. Praise God again. My name is Young River 3 says, for God loved the world that he gave his only begotten, that you shall not have but have everlasting life.
Praise God. Praise God again. My name is Eden Njogu and I am born again. And I have a memory verse. John 3:16, it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have an everlasting life." Thank you. Church, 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 pray, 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 pray without ceasing, beginning the time because the days are evil.
I welcome Minister Teresia to come and pray for the Sunday school.
Bring them to the altar so that they can be prayed for, ili waweze kuombewa. Hata unaweza muleta, unaweza mbeba umulete wewe mwenyewe ili akaweze kupata baraka from the altar and you'll be blessed.
Bwana asifiwe. Tukaweza kusimama tukanyosea watoto wetu mikono, tukikumbuka hii ni baraka and the church of tomorrow. Without the children we have no church. Enda mbele za Bwana asubuhi ya leo, ukawapeleke mbele za Bwana kwa maneno yako, ukawaombee na ili Mungu akaweza kutenda jambo juu ya maisha yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo tuaja mbele zako tukikabidhi watoto mikononi mwako Mfalme. Asanti, maana hawa watoto ni uzao wetu Mfalme, na ni baraka katika maisha yetu Jehova. Walivyo baraka kwetu Mfalme, twawaleta mbele zako na ili wakawa baraka katika kanisa lako Mfalme, ukaweza kuwakuza Mfalme wa ajabu kiroho na hata kimwili, tukiwafunza neno lako Mfalme wa ajabu, na neno tutakalowafunza Bwana ikakae ndani yao Mfalme wa ajabu, ili ikaweza kuwapeleka mbali katika jina la Yesu Kristo. Tazama, hawa ndio kanisa la kesho Mfalme, ndio maana tunawakabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo, na ili ukaendelea kuwalinda Bwana, ukaendelea kuenenda pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo maisha yao i mikononi mwako Bwana, masomo yao i mikononi mwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Tazama, kuna wenye wako mashuleni Bwana, hata wao asubuhi ya leo twawakabidhi mikononi mwako Bwana. Ukibariki hawa, hata wao ukawabariki Mfalme, ukaendelea kuwalinda na kuwatenda vyema kwa ukuu wa jina lako Mfalme. Tunagojea wakuwe wakubwa Mfalme wa ajabu, na neno lililo ndani yao Jehova Jire ikaendelea kukua na kuwakuza Mfalme wa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Maisha yao i mikononi mwako, tukiwafunika na damu ya Yesu Kristo na kuwatangazia asubuhi ya leo Bwana ya kwamba wao sio mkia bali wao ni mwanzo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Watendavyo Bwana katika maisha yao Mfalme wa ajabu, itakuwa ya kukua, itakuwa ya baraka Mfalme wa ajabu. Masomo yao Mfalme wa ajabu, they will not be the tail but the first, my Lord and my Father, for the glory and the honor of your name. Maisha yao asubuhi ya leo mikononi mwako, maana tunajua ya kwamba hawa hawatapotea Bwana, lakini watakaa katika nyumba yako Mfalme na kukariri matendo yako Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Wazazi tunawakabidhi mikononi mwako, tunapoendelea kuwalea Bwana, tuhekimishe Mfalme wa ajabu, na ili tukawalee Mfalme na njia yako Jehova Jire, ukituongoza Mfalme uishie milele katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tuwaachilia mikononi mwako, tukijua ya kwamba utatembea na wao na utawatenda vyema na watakuwa watoto wa baraka katika maisha yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen.
Tuwapigie makofi as they take their seats. Appreciate them better. Thank you so much. Dear teachers, may God bless you so much. You are doing a great job. Mungu aendelee kuwapatia neema na aendelee kuwapa neno lake kwa ajili ya watoto hawa. It is another time if you have a testimony, Is a testimony time. Turn to your neighbor. Mwambie it is testimony time. Yes, it is testimony time. Maybe you have a testimony that you would like to share, or you have a word of encouragement that you would like to share. It is your time. You are much welcome.
Praise God. Praise God again. So my name's naitwa Nina. Nimeokoka. I thank God for everything, like everything totally. Kwa sababu si rahisi, like it's not easy kufika kwenda on another level. Praise God. So I'm here to testify, like this December I had traveled and nimerudi safe, not because juu ya si kwa nguvu zangu, but ni neema yake ndio imeniwezesha, cause many died, kulikuwa na so many accidents, but nilienda na nimerudi poa. We traveled with my family, pia wako sawa. I thank God. And this December I have really learned a lot, like nimejifunza vitu mingi. I thank God that ikuenda into waste, at least I learned something, and at least yani like niliona I learned something. So this December tulikuwa when time nilikuwa home, I was invited to it was like a youth conference and huko sides za home, and I was so blessed. And the theme yenye tulistudy kwa hiyo conference ilikuwa Revive Us Again, and I thank God kwa sababu niliona yenyewe on my part, niliona I was sleeping. Praise God. Praise Jesus. Niliona like I was sleeping, nikakuwa ile challenged, nikakuwa challenged to like to grow spiritually. Praise Jesus. Like it was so powerful, by the way. And na ilikuwa my desire, ilikuwa my prayer that one day hata mimi, by that I told them, hata mimi one day I will invite you in my church penye naenda, hata hao wapate hiyo neema. Praise God. I was so blessed and I learned a lot. There's a question tuliulizwa and I would like to kuambia hata nyinyi mjiulize, like what if some like ujipate in a situation and unataka Mungu akusaidie, utamkumbusha nini ulifanya? Like utamwambia nini ulifanya? Nini ulifanya yenye itatuma akuja akusaidie? Praise Jesus. Praise God. Like nini utaenda mbele zake umwambie, hey Mungu, kumbuka hii siku nilifanya hii na hii, kumbuka I was there doing this. Utamkumbusha nini ulifanya? Nini utaenda umwambie nilifanya hii ndo akuja akusaidie? Praise God. I really learned a lot, na ningependa sana hata sisi like to learn hivyo. Praise Jesus. Juu niliona out here people are praying. People are thirsty for Christ. Praise God. Sorry to say this, but even if you don't pray, out here people are worshiping God. Praise Jesus. Youths like me, hata mimi mwenyewe nilishtuka, mtu anasimama anaongea na ndimi like 5 good hours na ni age yangu. Mpaka unakaa unajiuliza, mimi na mimi nilienda wapi, nilikosea wapi? Praise God. Mtu anasimama, anaweza simama na mic praying for like 5 good hours. Alafu unajiuliza, wewe ni wapi nilikosea, ni wapi nimeenda wrong? Hata mimi natamani kukuwa na hiyo grace. Praise Jesus. Praise God. Youths out here are shining, bwana. Watu huku nje wanatafuta Mungu. Praise God. Nikakuja nikalearn, even if you don't like, hata kama ujisukumi, hata kama umwabudu yenyewe venye alisema, hata usipomwabudu vitu zingine zitamwabudu. People out here are thirsty for Christ.
Ukiona utakuwa challenged. But, oh, mimi mwenyewe nilikuwa challenged. Praise God. Na nikaomba Mungu like anisaidie hata mimi hii 2026 nisiachwe nyuma. Praise God. Nikaambia Mungu hata kama nilikuwa nimeanguka, revive me again, cause hey, praise God. We need to be thirsty for Christ. Juu watu hapa nje niliona hata nakaa tu hivi, hata nashindwa cha kusema, hata venye unaniona sina cha kusema, nashindwa nita explain aje. Praise God. Lakini hata ukijoke, hata usipomchukulia serious, kuna watu huku nje wanamchukulia serious. Na wewe ndo utabaki nyuma. Na mimi juu nimeamua hii 2026 sitaki kubaki nyuma, nataka hiyo neema yake inionekanie. Praise God. Na siwezi taka kuonekaniwa peke yangu, nataka twende na nyinyi. Like I want hiyo grace ya Mungu ishuke pia hapa hivi, pia sisi hatuonekanie. Mtu akikuja kutembea kwa hii church anasema, wa, nilienda huko nikaona he, huko ni moto. Praise God. Juu hata mimi nilienda huko nikasema, wa, unaona nimekuja kuhadithia because nawapenda. I want us pia sisi to like mtu akikuja hata Silia akileta mgeni anasema he, akienda anaenda kuhadithia wengine anasema we, hiyo church ya kina Silia ni kumoto. Praise God. Au youths wao wako we. Praise Jesus. Enyewe we need, hey, kwanza youth, we need to do something bwana. Praise God. Nilikuwa so encouraged. Hata nikapigia Silia hapa hivi nikamwambia, hey, chenye nimeona sijawahi ona. Chenye niliona sijawahi ona. To be sincere. Mpaka nilienda home nikaambia my mom, hey mom, mimi chenye nimeona enyewe unatuambianga tuombe, naona kama ni jokes, naomba tu ile ya juju kumalizia. People are praying. People are praying out here. Watu wako serious na Mungu hapa nje sana. And that's my desire this day, like hata sisi tukuwe na hiyo tamaa, like tukuwe na hiyo tamaa ya kufika hapo. Praise God. Sitaenda sana. May God bless you.
Thank you so much. Appreciate her better. We missed you so much when you are away, and we are happy that you are back. Thank you so much for such a word of encouragement. One thing I would say, it starts from a point of desire. Praise the Lord. It starts from a point of a desire, desiring to go deeper. So as when you are challenged, now it is the time that you get that desire. The more you are desiring it, desire now to seek the Lord in prayer, in the word. Usijiulize ulikosea wapi, hukukosea mahali, because the Bible says that we seek him when he may be found. When you seek him, you will find him. When you are challenged, it is the time God is reviving you. Now surrender to him, commit yourself to him, and he will fill you more. In prayer, as you desire it, in his word, as you desire it, because he's looking for a hunger so that he can feel it. So thank you so much, even for challenging us. We will have more time to talk together with the youths. God bless you. Anyone with a testimony? Kuna mwingine wa ushuhuda? I know every one of us have a testimony, and kwa sababu ya si kila mtu ataweza kuja ku testify, we'll just say it. Ametenda maajabu. Because being alive, it's a testimony. Ametenda maajabu maishani mwetu. Ametenda maajabu, maajabu. Yesu. We just say it together as we give him the praise. Ametenda maajabu, Hata ukiona kama una ushuhuda, just say it. Ametenda maajabu huyu Yesu, ametenda maajabu, maajabu Yesu. Yes, that is our declaration. We are telling him that ametenda maajabu for the grace, for the whole week, kuwa uhai ni yeye ametenda na tunalisifu jina lake. Mungu awabariki sana. Do we have a visitor in the house? Visitors, if it is your first time to fellowship with us, hatuna wageni. God bless you so much. At this time, I would like to welcome Pastor Ken to come and lead us to the next sessions. Na Mungu atambariki. Let us appreciate our pastor as he comes.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So that was a powerful testimony. There is something the Lord is speaking, and I think we have been speaking it with you here during our midweek service. That a time has come that we need the power of God to begin manifesting. Bwana Yesu asifiwe. And we were saying, people are tired of empty words. Hallelujah. Hallelujah. People are tired of empty words. People need to see the presence and the manifestation of the power of God. I love what Moses says in Exodus 33, I think it is 15. He says that send us not if your presence will not go with us. And when you read 16, he says, how shall it be known? Itajulikana aje? Bwana Yesu asifiwe. So ndio ikaweze kujulikana, lazima uwepo wa Bwana ukaweze kuenenda nasi. And each one of us, you need to put yourself on fire. People love fire. Hallelujah. When you put yourself on fire, I put myself on fire. When we come here, the fire that will be generated here, it will draw people to God. Praise God. So that was an encouragement. Let's pray. People of God, let's pray. Let us pray. Let's not just come to church on Sunday, we pray on Sunday, then we go back home, we come to pray again on Sunday. Put yourself on fire, and the presence of the Lord will be manifested. Hallelujah. So I felt it good kuchukulia mahali ameachia. Let's appreciate Seria for leading us well. Hey, let's appreciate her better than that. Amen. Sitaki kuchukua muda mwingi. First of all, nataka kushukuru Mungu kwa neema na kwa uhai ambao ametupea siku ya leo na kutuwezesha tukaweze kuwa mahali hapa siku ya leo. And also to thank all of you as a family of Christ Compassion Bible Church for standing with one of us, Mama Wangari, ambaye alikuwa amefiwa na mzazi wake. Asanteni sana kwa kukuja pamoja ili tukaweze kusimama pamoja naye. So we traveled yesterday there with my brother Amos to Tharaka Nithi. So we traveled there yesterday. We left at around 3:30 there, and we came back yesterday kitu saa 7:30, kielekea saa 8. And we thank God that we are in church. Hallelujah. We didn't find a reason to say that kwa sababu tulisafiri, kwa sababu tumerudi. I slept by there at 4. Kuna kazi ilikuwa nifanye ni submit mahali, and it took me 2 hours. And by 8 I was in church. So let's keep God time. Mungu akiangalia obedience, anaangalia Yanga vitu vidogo sana, sio vitu vikubwa. So thank you so much, and also let's continue to pray for that family. Tuzidi kuwaombea sana ili Mungu akazidi kuwa pamoja na wao. Nataka tutoe sadaka zetu ili tupate nafasi ya kusikiza neno la Bwana. I want us to give our offering so that we get to listen to the word of the Lord. So we can rise up on our feet. We can stand up on our feet. Yule anatuandalia chondo cha sadaka. I think today we can just do it from here and the Lord will bless us. The Bible says in the book of Proverbs that we honor our Lord with our wealth and with our substance. So whatever we are doing, it's not just a religious thing, but it is a command from the Lord. So jinsi ambavyo Mungu amekuelekeza siku ya leo, we don't give because we are told to give. And God is not looking for how much, but the heart that is giving. So our numbers are there on the screen. And also to those who are online, our pay bill numbers zinapita pale chini. Ukiangalia vizuri utaona pay bill. Kwa wale wako online, ukiangalia hapo chini, hiyo maneno inapita hapo chini, kuna pay bill hapo chini. You can give and the Lord will bless you. So let's pray. Father, in the mighty name of Jesus, we want to thank you, Lord. We want to worship you and to honor you, King of glory. Thank you, Father, for the blessing that you have given upon us, O Lord. And mighty Lord, today, this Sunday, O King of glory, we've come back to your house to say thank you with our offerings, O King of glory, and with our sacrifices, Almighty Father. Lord, we pray in the mighty name of Jesus that as we give, O Lord, let this offering, O King of glory, be acceptable before your hand, O Father. Thank you for each one of us who is going to stretch his or her hand to give. Thank you for those who are online who are going to give, O Lord. I pray over the lives of your people, O God, that as they give, O Lord, you will bless them, O God. You will lift them, O King of glory. You will protect each and everything that is called by their names. As we give, O Lord, we pray for the acceptance of this sacrifice. We thank you and we worship you. In Jesus' name we pray and we believe. Amen. Amen. So we can bring our offerings. Na wale tunatoa kwa simu, kuna pay bill pale juu. Kuna pay bill pale juu. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. If you can just stand up on your feet, just stand up as we worship the Lord, as we prepare our hearts to listen from Him.
Your name. You are the mighty warrior,
Mighty
great in battle, Jehovah.
Jehovah is your name.
I just want you to open up your mouth and just lift his holy name. Tell him Jehovah is your name. That you are the mighty warrior, you are the great in battle. It doesn't matter the battle that you are fighting today. He is the great in battle. He is the mighty warrior. Just lift up your voice. Just lift up your voice and call upon his presence. Call upon his presence. Call upon his presence this afternoon. Lift up his holy name. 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 When we lift up his holy name, his glory comes down. When we exalt him, his glory comes down. Just exalt him. Just exalt him. Exalt him from your spirit. Exalt him from your heart. Hey, tell him that Jehovah is your name.
Highly exalted from generation to generation, oh God.
Jehovah is your name.
The Lion of the tribe of Judah,
You are the mighty warrior, O Lord.
Father, we honor you.
You are the great in battle, my Father.
Oh, Lord, we give you glory, Jesus. Father, we give you praise, Jesus. Father, we
Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie. E Bwana, unipandishe. Kuna mahali tunataka Bwana atupandishe siku ya leo. Kuna mahali hatujafika, tunataka Bwana atupandishe siku ya leo. Maombi oh, Bwana unipandishe, Bwana, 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 kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana, E Bwana, E Bwana, uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana,
Nipandishe.
Sina tamaa mi nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea yanaomba. E Bwana, E Bwana, oh, Heavenly Father, we thank you.
Yes, we celebrate
We worship you, O God.
Father.
It is not about us, but it is about you, O Lord.
Yes, Lord.
Father, we exalt your name.
Yes, Lord.
We are not worthy to stand before you, O God, but by your grace, by your favor, O Lord, you have lifted us again, O King of glory.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Father, thank you for this day, Almighty Father.
Thank you, Lord.
Lord, we thirsty for your word.
Yes, Lord.
We thirsty for your presence, O King of glory.
Yes, Lord.
We thirsty that you speak to our hearts, O Lord. We are thirsty that you speak to our souls, Almighty Lord. Thank you, Lord. We exalt your name, Father. Let your presence go with us. Let your presence go with us, O Lord. Let your presence go with us, our Father. Let your presence go with us. Thank you for your servant whom you have prepared today, O Lord, to speak to us, O King of glory. Lord, I lift her before you, mighty God, that as she speaks, O Lord, you will use her, O King of glory. She is a vessel, O God. She stands before you, Lord. She seeks your presence, O King of glory. She seeks your knowledge. She seeks your wisdom, O King of glory. As she stands here to minister, O Lord, I pray that let the anointing, O King of glory, flow through her, Almighty Father. Let the Holy Spirit guide her, O King of glory. Father, we exalt you. Father, we magnify your holy name. And it is in the mighty name of Jesus Christ, Lord, we pray and we believe. Amen. Can we say a better amen to the Lord? Can we say a better amen to the Lord as we welcome Minister Cecilia to come and speak to us?
I still ask someone, Sarah, Adam, you are always of help to me, that you take your microphones and if need be, you help me read through the scriptures. Let's read Psalms 126.
Psalms 126. The Bible says, when the Lord turned again the captivity of Zion, we were like them that dream. Then was our mouth filled with laughter and our tongue with singing. Then said among heathen, the Lord has done great things for them. The Lord has done great things for us, whereof we are glad. Turn again our captivity, O Lord, as the streams in the south. They that sow in tears shall reap in joy. And he that goeth forth and weepeth, bearing precious seed, shall doubtless come again with rejoicing, bringing his sheaves with him. That's the word.
Amen. Celia, read for me Isaiah 49, 24 and 25.
Isaiah 49.
Yes, Isaiah 49, verse 24 and 25.
Isaiah 49, 24 and 25.
The Bible says, can the prey be taken from the mighty, or the captives of a tyrant be rescued? 25. Surely, thus says the Lord, even the captives of the mighty shall be taken, and the prey of the tyrant be rescued. For I will contend with those who will contend with you, and I will save your children.
Amen. This is the word that the Lord has given me this morning. We are in a season or in a period of prayer and fasting. And God is saying that if you have been praying, if you've been seeking his face, if you've poured out your heart before him, he's been listening. And it is him who will remove us from the captivity of the enemy. It doesn't matter what captivity it is. It could be your family that is facing trials. Maybe you are coming from a broken home. Maybe your marriage is not working. Maybe you have rebellious children, or your children are in drugs. Maybe it is finances that you're in captivity. The enemy has decided to put a ceiling for you and said you're not going to pass. You're not going to pass a certain level. God is saying today that it is him who is going to deliver you. For he himself will fight our battles. What is our position in this place? Let us read Isaiah 62,
Isaiah 62.
the 6 to 8.
The Bible says, I have set a watchman upon thy walls, O Jerusalem, which shall never hold peace day nor night. He that make mention of the Lord keep not silent, and give him no rest, till he establish, until he make Jerusalem praise in the earth. The Lord has sworn by his right hand and by the arm of his strength, surely I will no more give thy corn to be meat for thine enemies, and the sons of the stranger shall not drink thy wine. For they which thou hast labored, but they that gathered it shall eat it, and praise the Lord, and they have brought it together shall drink in the courts of my holiness.
Amen. The Lord is calling on us to be watchmen, to watch for each other. How do you watch? You keep on praying, you keep on fasting, you keep on taking your supplications to God, that he may listen to your prayers and your supplications, and that he may answer. His ears are not dull. They hear every prayer that you make, even in silence. And he's asking us to pray day and night. Night is not the time to sleep. In fact, we should arise. You've heard one of the testimonies that people out here are praying. And there's something called the watches of the day and the watches of the night. God expects us to pray even in the night, because that is when the enemy attacks. So God is calling upon us to be faithful watchmen that will stand in the gap, not only for our benefit, but also for the benefit of other people, the benefit of the nation, and the benefit of the whole world. If you're only praying for yourself, that is not why God called you to be a watchman. A watchman watches over a place so that he can see who is coming out and who is entering and who is leaving, who is exiting. So God is asking us to watch day and night. We pray not only when you come to church. You don't only pray when you're in your house, but as you walk, you can pray a walk. When you're traveling, you can pray as you travel. Wherever you go, you're supposed to be praying that God may hear us, because he's waiting upon our cries, and he will answer us in his time. It is a journey. In short, it is a journey. Answers do not just come, but we have to continue praying. We are in prayer and fasting. After the 21 days, We are expected to continue praying. All the prayer items that we have put on our page, you continue praying for them. Let not the 21 days be over and then you put your arms down and say it is over. Me and prayers, we are not going to pray. When you hear the prompting of the Holy Spirit that you fast, run to him and fast. Maybe there's something God can never call you in vain. There's something he wants to tell you. There's something he wants you to act on. There's something that he wants you to stand in the gap for. So he's calling us as watchmen, and we have to be serious. We have to have that burden. The burden is not going to end after 21 days. The year God is, this is the year that God has promised revival in our country. And you can be sure revival is not something that just comes. It starts with you. Have revival in your prayers. Have a burden for hearts, a burden for your country, a burden for your family, a burden for the world, a burden for the oppressed, the widow, the poor. Have a burden and lift all these issues before God. And for sure, he will come in his time. The devil is not sitting down waiting for you to have revival, because it is his wish or his desire that many people go to hell and heaven is equally populated. So it is up to us to stand up and be counted and pray day and night. Not only this year. When revival comes, we'll not sit down and say, revival has come. Let us sit, let us eat and drink and make merry. We'll continue praying because sinners will still be amongst us. Issues will still be amongst us. And God is counting on us to be alert and to pray and to seek his face that he may give us direction. Remember the theme of this year, that we should not lean on our own understanding, but we should seek after his will. We should hear his voice for the glory and honor of his name. When we hear his voice, when we seek him, the King of glory, we'll be able to talk to each and every one of us. And I believe that you're going to move forth as the Church of Christ, as CCBC, as a family, we will move forth. The King of Kings is asking us today to be faithful. He's also giving us a promise. I hope you're writing the promises in this scripture that we've read in Isaiah 22. We remember there's a time in the time of the Israelites were attacked by Midianites. They used to work, but somebody else, the Midianites, used to come and take their harvest. And they oppressed the Israelites. It could be that you're working and you don't see where your money goes. There are loopholes. Maybe it could be because of sin, but at times it's the enemy. Why did God allow the Midianites to be attacking the Israelites and taking what they've worked for? It was because of disobedience. They had gone far from God. God is asking us to return to him so that whatever we work for, we will eat, and we will eat in his courts and give him praise and glory. That is a promise God is giving us, that when we stay in his will, we do his will, that he's going to do great and mighty things, that the stranger will not eat what was ours. I can see some things forming. Let me not talk about them now, but people in Kenya right now are oppressed. Businessmen are crying. Those who are employed are crying because of they are oppressed. You work, half of your salary maybe goes to taxes. There are so many taxes. I believe that is oppression. Because you are supposed to work and you are supposed to meet your needs with whatever God has blessed you with. But today God is promising us that we will work, and what we've worked for, the enemy will not squander, will not take it, but you shall enjoy it in the house of the Lord. And the Lord is swearing by his right hand and by his mighty arm. Let me repeat the scripture. The Lord has sworn by his right hand and by his mighty arm, never again will I give your grain as food for your enemies, and never again will foreigners drink
By his right hand and by his mighty arm. I will not again give your grain to be food for your enemies, and foreigners shall not drink your wine for which you have labored.
I thank God that God has lifted us and there are so many youth who are working. Imagine leaving your house before 5, you go to work. You come back very late. At times you can't even eat because you're very tired. Then you get your salary and somebody else takes your salary. Do you know what that means? Those who go to work or those who are in business. Unafanya kazi, lakini ukirudi mwisho wa mwezi ama at the end of the week, whatever you have worked for somebody else, I'm trying to create a scenario that you can put your feet in. At the end of the day, what you have worked on, what you have earned, somebody else is taking it. But today God is promising us that whatever we have worked for, we shall eat. And when God blesses us, he also expects us to give into his kingdom. Someone read for me Exodus 14, verse 13.
Exodus 14 verse 13, the Bible says, And Moses said unto the people, Fear ye not, and stand still, at the salvation of the Lord which will shew to you today. For the Egyptians whom ye have seen today, ye shall see them again no more forever.
Amen. So it's obedience. Blessings are on the other side of obedience. So let us obey the word of God. He's calling us to be intercessors, to stand on the walls, to cry for whatever issues, the issues of our nation, the issues of our families, the issues of the Church of Christ, the issues of our nation, the issues of our world. And when we are counted and he finds us faithful, then he will give us victory. Our families have been taken captive by division, greed, corruption, and disorder. Families no longer obey the instructions of God, but as we intercede for our families, our home, communities, and church, God has promised to restore what the enemy stole. To man, it may seem impossible. The problems that we are facing, even as a nation, may seem that there could be no solution. But remember what God has told us in Isaiah 49, that no matter what the problem is, no matter what the challenge, he's coming to save us. God is restoring broken homes and families. He's saving and changing rebellious children. He's freeing our children from addictions, blessing the work of our hands and our children, breaking generational curses. He's breaking chains of witchcraft. Let us read Numbers 23:23.
Numbers 23:23, the Bible says, "For there is no enchantment against Jacob, no divination against Israel. Now it shall be said of Jacob and Israel, what has God wrought? Behold, a people as a lioness, it rises up, and as a lion it lifts itself. It does not lie down till it devours the prey and drinks the blood of the slain."
That God is telling us that no witchcraft will prevail against us because we are called by his name. And take that promise, because no witchcraft and no divination will prevail against this church. No witchcraft, no divination will prevail against your life, against your family, against your work, against this nation. God is restoring in our nation true worship that he longs for. God is rebuilding the temple of worship where there will be love, unity of purpose. Everyone will stand in their designated positions. Teachers will teach the truth. Pastors will pastor with hearts of true shepherds. Evangelists will win souls for Christ. The zeal of God's assignment will consume them. Prophets will prophesy in the Holy Spirit of the living God. In truth, boldness will be restored. The apostolic ministry will be enhanced. God is restoring and reinforcing the pillars of the Church of Christ, that his purposes may be accomplished. God will restore the fortune of the nation. Read Psalms 126 verse 6.
Psalms 126 verse 6, the Bible says, "He that goeth forth and weepeth, bring precious seed, that doubless come against the rejoicing, bringing his sheaves with him."
Yes. It just says you should have planted, or you are planting. In the 21-day fast, you are planting. Planting by prayer. You're planting and weeping before our God, that he may hear what we have to tell him. He knows, but he expects us to pray so that he listens to what we are saying. So if you've not been praying, if you've not been weeping before the Lord, then there's no harvest. So be faithful that you will plant, you bear the seed of prayer, and God in heaven has heard us. We've lifted the nation of Kenya before and even now, longing for restoration of what the enemy stole. God today, through his word, has seen our tears. We sowed seeds of prayer, fasting, and he promises us restoration in the political scene, in education, in health, in the economy, and in worship. There will be divine blessings in our land. You can't harvest what you have not sown. If you've been faithful to sow in tears, carrying the seed, then you carry sheaves of blessing the Lord has for us, our families, our church, our nation, and the world over. So that is the word that the Lord gave me today. As brief as it is, I just want you to repeat the Psalm 126 in whole, because that is what God is saying. He is restoring what the enemy stole. He is bringing freedom. You'll no longer be captive. You know, when you're a captive, there's not much you can do. You stay under the law or the law of the enemy. What he tells you to do, you do. But today, God is setting us free. Let us be faithful to hear what God is saying. Let us be faithful to be faithful watchmen. Let us be faithful when you hear the voice of God telling you to fast, to pray. May you hear it, and may God bless you. That is the word that the Lord has given me this day. In Jesus' name. So I welcome Pastor Ken to come and take over and complete.
Amen. Are we blessed? Tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I know that the Lord has spoken to us, and we see that God is speaking to us about praying, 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 praying. That's what the Lord has been speaking to us so much about. So as I just take from where Minister Cecilia left, let us pray, people of God. Tujieke mbele za Bwana na tukaweze kuomba. Prayer is not a waste of time. There is something that prayer does. It is a seed, so let's continue to plant that seed. Na hapo ametumalizia in Psalms 126 verse number 6 that he who goes out weeping, bearing the seed for sowing, shall come home with shout of joy, bringing his sheaves with him. Praise the Lord, the name of the Lord. So let's go out there, let's weep in prayer. Tuweze kulia katika maombi, tuweze kujitokeza. Let's pray for the families, let's pray for our church, Let's pray for our nation. Make sure that you are praying. That is what the Lord is insisting in our hearts, kwamba tukaweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So the Lord is faithful. When we keep on praying, when we keep on weeping, we know that the Lord is going to answer. This week I've been teaching something about the cost of following Jesus from Monday, I think, up to Friday. Na kuna kitu ambacho tulikuwa tunaona that accepting Christ, kumkubali Bwana, it is free. But now being made the disciple or walking with him, there is a price that you must pay. Kuna gharama ambayo lazima ukaweze kulipia. Na ukisikia kile ambacho mtumishi wa Mungu anatuambia siku ya leo, it's about just the price that we have to pay. We have to give ourselves to Christ. Wherever you are, pray. Ukiwa kwa nyumba, omba. Ukikuja kanisani, omba. Ukiwa kazini, omba. Bwana Yesu asifiwe. And we know that in due time, our God is faithful and he is going to answer our prayers. So before we finish the service of today, or before we pray, nataka niweze kuleta matangazo yetu ya kanisa. Number one is that we are continuing with the 21 days of prayer and fasting. And tutakuwa tunamalizia Sunday, which will be on first. Is it first? Yeah, which will be on first. And normally as a church, wakati tunamalizia our 21 days of prayer and fasting, huwa tunakuja na our first fruit, malipuko ya kwanza. Hope is that way in Kiswahili. So huwa tunakuja nayo kwa hiyo Jumapili ambayo tunamalizia siku zetu 21 za kufunga. So on Sunday, I just want to remind you that when you come, carry something. That one is different from the normal offering and tithe that we give, but we shall give after, maybe after the service, we shall give so that we seal these prayers that we have done for these 21 days of prayer and fasting. So remind somebody. I know we shall put it on our church wall about it, and the Lord shall bless you. Number two, also to remind you about our weekly service. Our morning devotion is from 5:30 daily. 5:30 daily tunakuanga hapa up to 7 a.m. And if you can get time, hata kama wale wanaenda kazi saa 1, unaenda kazi saa 2, come even for 20 minutes of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima uingie hiyo 5:30 na utoke 7, lakini kama kazi yako unaenda kazi pengine saa 1, saa 2, kuna watu wanaenda kazi past 7 ama at 7. You can just come in the morning so that we pray together. This week I think I asked two people and I asked them this question. Nikauliza mmoja, pale unafanya kazi, anaendanga kazi saa 1, pale unafanya kazi, mwajiri akikubadilishia masaa akuambie uingie kazi saa 12, will you make it? Akaniambia, Pastor, juu nakaa Nairobi, unajua kuna mambo mingi lazima nifanye, I will have to go hata kama ni 5:30. And then I asked her, but you go at work at 7, you have never spared even your 10 minutes to pass by kwa kanisa kumwambia Bwana ni asante. So I came to realize that we have taken our personal things so serious na tukaacha kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Yaani tumechukulia mambo yetu na uzito mkubwa sana. We give so many reasons as to why we cannot come to church, but we don't give reasons as to why we shall not go to work. So brethren, let's pray. So our morning devotion, 5:30 to 7, and then we have our lunch hours ambayo ikuwa on Monday, on Wednesday, and on Friday. So to those who are not around, you can join us online, and the Lord will bless us. This week I'll be teaching about key contributors to the fulfillment of God's word.
Because sometimes God speaks and after some time you hear people say, Mungu alisema, kweli ni Mungu alisema, mbona hili neno halikutimia katika maisha yangu? So join us in the course of the week as we learn about it. Then we have our midweek service every Thursday from 6 up to 8 p.m. And then also to announce to you, kuna tangazo lililetwa hapa, kuna watu wanataka kubatizwa. Kama kuna mtu anataka kubatizwa, please you can see me after the service so that we can arrange for the baptism classes and we arrange for the day ili ukaweze kubatizwa. Ni vizuri kubatizwa. Bwana asifiwe. Kama haujawekwa ndani ya maji mingi, sio ile ya kumwagiliwa na kikombe. Na kuna watu naona wanasmile hawajabatizwa. So kama haujabatizwa, tafadhali you register your name so that we can take you through, ukaweze kuwa na hiyo complete of what the Bible says. And then also, together with the leaders, we shall be sitting down so that we start what we call discipleship classes and also Bible classes. Kwa wale wanataka kujifunza Biblia, it's good to know the Bible so that we don't just have small scriptures, but we understand where those scriptures are. So we shall also be having those classes to those ones who are interested, the Bible study classes and also discipleship classes. So the Lord bless you so much. The Lord. Oh, and we have intercessory. Na sijui kwa nini nimesahau hiyo. Huwa tunakuwa na intercessory day every Wednesday kuanzia saa 8. So immediately after lunch hour watu huwa wanaingia intercessory mpaka masaa ya jioni. So pia ukipatikana for the intercessory, please come and the Lord will bless you. I want us to rise up on our feet. And I want us to appreciate that couple, our brother and our sister there. Sijui kama washai tusalimia, washai tusalimia kweli? Yeah. Eh? Ama ni mimi sikuwa. So let's appreciate them. Let's appreciate them. Hey, appreciate them better than that. So thank you so much. That family tumekuwa nayo pamoja. They are always here on Sunday. The Lord bless you so much. Thank you for joining us. Mungu akaweze kuwainua na akaweze kuwatenda mema tunapotembea hii safari ya kumtumikia Bwana. So nataka tu ukaweze kuchukua dakika chache ukaweze kwenda mbele za Bwana as you pray for yourself concerning that word. Just pray for yourself concerning that word. The Bible says that a sower went to sow seed, and as he sowed, some fell on the rock, some fell on the path, some fell on the stone, on the thorns, and some fell on the good soil. Just tell the Lord that may hii neno ambalo nimenenewa siku ya leo liwe limeanguka katika mchanga mzuri, kwamba likaweze kumea matunda, kwamba likaweze kubadilisha maisha yangu. Mwambie tu Bwana kwamba hili neno nikaweze kutembea nalo wiki hili, nikaweze kujitolea katika maombi, nikaweze kupokea strength ya kuomba, nikaweze kupokea strength ya kuinua kanisa mikononi mwa Bwana, nikaweze kupokea strength ya kulisifu jina la Bwana. Mwambie tu Bwana kwamba hili neno ambalo umetunenea siku ya leo Bwana likaweze kutembea pamoja na mimi in the course of the week, that as we continue to read Psalms 126, let it become a word for us in this week. Let that word walk with us. Let that word continue ministering To us. Let that word continue ministering to our souls in the mighty name of Jesus Christ. Father, we exalt you, O God. Thank you for speaking to us today, O God. Thank you for speaking to our hearts, O King of Glory. Thank you for changing our lives through your word. Father, we pray in the mighty name of Jesus that as we continue to meditate upon this word, oh dear Lord and our Father, this word will continue to lift us, oh Lord. This word will continue to anchor us, our Father, in the mighty name of Jesus Christ. Thank you for every brethren that is here, oh God. Thank you for those who are online, my Father, who have been blessed by this word, my King of Glory. I pray, oh my Lord and our Father, that, oh dear Lord, we shall continue to give ourselves to you. We shall continue to sacrifice our time for prayers, O King of Glory. We shall continue to sacrifice, O King of Glory, so that your work, O King of Glory, may move forward, our Lord. We want to thank you for today's service, O Lord. Thank you for the minister of the word today, O Lord. We pray for her, O Lord. We lift her before you, Jehovah Jireh, in the mighty name of Jesus Christ. I pray, my God and my Father, that as she continue to seek you, O God, as she continue to trust upon you, Jehovah, God, you will continue to reveal yourself to her, O God, that another time that she stands before you, O God, Father, your revelation shall be in her, O King of Glory. We want to thank you and we want to worship you, Jehovah Jireh. Thank you for this day, Almighty Lord. I pray for your people, O Lord. I pray for their families. I pray for their businesses, O King of Glory. Lord, walk with them throughout the week, Jehovah. Those who are sick, my God, I declare healing in the mighty name of Jesus. Those who are trusting upon you, O God, I pray that may they see you in this week, O King of Glory. Those who are employed, my Father, I declare your favor upon them. I declare your grace upon them, O Lord. Those who have been crying, O King of Glory, oh my Father, and seeking that you meet them, O Lord, I pray that may you meet them this week, Jehovah Jireh. We thank you and we worship you, our Lord. And it is in the mighty name of Jesus Christ, dear Lord, we pray and we believe. Amen. Can we say a better amen?
Amen.
Can we say a better amen?
Amen.
Amen. So the Lord bless you so much. The Lord do you good. The Lord lift you. The Lord lift you. And thank you for those who are sharing online. Siku hizi naona mmesikia maneno. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. So thank you for those who are sharing our online messages. Hata kwa wale wanashare hizi ziko kwa Facebook. I've seen today more than 20 people have shared. And today we had a very large number of people who are joining us online. So watu wa online, Mungu wabariki sana na watende mema. I want you to hold the hand of your neighbor. Hold the hand of your neighbor. Hold the hand of your neighbor. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Mungu.